Bwana asifiwe. Ninakushukuru na ninashukuru Bwana ni sababu ya kuwa ni mwaka mpya, mwaka ambaye Bwana anaenda kutubariki tukiwa kama nchi mzima. Nchi ya Kenya imebarikiwa, na kuna huu ujumbe ambaye ningependa usikize, hii prophecy ya 2023 ambayo Mungu aliongea tukiwa kanisani. Na hii prophecy ninajua ni Bwana alikuwa na kusudi na nchi ya Kenya. Kwa hivyo ukitaka kutupata katika kanisa letu, njoo pale panaitwa Mwiki ama Mwiki Police Station. Hapo tuko tu hapo karibu, street ya 9, kanisa linaitwa Capital of the Kingdom. Njoo tuweze kushiriki na wewe, lakini kwanza twende kanisani tukasikize hiyo prophecy. Nataka kutoa unabii wa 2023. Kwanza tutaangalia unabii ambaye ulitolewa 2021 December 31st. 31st December ndio tuone ya kwamba kama unabii hutimilika. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika unabii ambaye ulikuwa wa 2021 2022, ndio hii ilikuwa 2021, lakini ilikuwa unaongea kuhusu 2022 ni sababu ni 30th December. Nadhani hapa tuliandika 2021, lakini ilikuwa 2021, lakini ilikuwa inaongea kuhusu mwaka huo, na ikiongea inaongea kuhusu hapa pameandikwa wakubwa ama wanaogombania viti mbali mbali watarushiana cheche za maneno. Na pia mwaka huo ama mwaka huu, wakati huo tulikuwa tumeandika mwaka huu ulikuwa siku hiyo ni wa 2022 tukianza, unasema ya kwamba kutakuwa na uchaguzi, na ule uchaguzi utaweza kuingia watu wengine wapya, ma MP, ma MCA wengine wapya watakuwa wengi kuliko wale wazee walikuweko. So tunaona, nadhani hivyo ndio ilivyokuwa. Na kabla tufike huo mwezi ambao ulikuwa unatajwa hapa, mwezi wa 8, kuna viongozi ambaye wengine ni walikuwa wakiongoza nchi ama wengine wanaongoza nchi wataweza kuaga. Na tumeona ya kwamba kuliaga rais aliyekuwa hapo mbeleni na wengine wengi na wakina wale walikuwa wanatuongoza. Kutakuwa na wizi wa mifugo upande wa Rift Valley. I think hiyo zimepatikana. Tunaongea kwa yale ambayo ilikuwa ya 2022, lakini ilisemwa 2021 31st usiku. Kwa hivyo tumeona wizi wa mifugo upande wa Rift Valley, na tulikuwa tunanena haya ndiposa tuweze kuombea nchi yetu, tukijua ya kwamba Bwana atakumbuka nchi yetu. Na pia tulikuwa na hii unabii ambayo ulikuwa unasema tuombee watoto wetu sana, ni sababu wengi wao watatumika kugoma na pia kuchoma mashule. Hiyo ilikuwa ya 2021. Kwa hivyo mambo kama hayo tumeisikia. Tuzidi kuombea nchi yetu upande wa manyumba kubomoka. Hii ni ya 2021 2022. Kwa hivyo tumeona pia manyumba zikibomoka tukiangalia hata runinga zetu. Na pale mwisho tukimalizia, ilikuwa inaongea pale mwisho wa mwaka kutakuwa na njaa. Kutakuwa na njaa, tumeiona mwisho wa mwaka ukimalizika. Na rais wa Kenya amemwagiwa mafuta, atakayetuongoza ni Ruto. So najua kuna wale ambaye tulitangaza wakati ule wakainama, lakini hapa tulikuwa tumetangaza. Hii nilitafuta tu kama file, hata nilikuwa nimesahau.
Nikiwa katika maombi nikakumbushwa nikaipata. Kwa hivyo hiyo ndiyo tulikuwa tunataka kuweka sahihi kama mambo yalitendeka, na ile ambaye Mungu alinipatia ujumbe wa mwaka ama unabii wa mwaka 2023 ni namba ya Bwana ama mwaka wa Bwana. Kwa hivyo ni mwaka wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka wa baraka utakaokuwa na mavuno mengi, kwa sababu ni mwaka wa Bwana. Nataka uandike, tutajibizana tu pale mwisho wa mwaka. Na sababu utakuwa mwaka ambaye ni wa mavuno, kazi zilizokuwa chini ama uchumi utainuka kiwango cha 3, 3%. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo itainuka katika 3% hapo, na kwa hivyo kazi nyingi zitaweza kujimudu na kuinuka kidogo. Haitakuwa kama mwaka uliopita. Number 4, mwaka huu ni mwaka Mungu atakaye tukuzwa Kenya kwa makanisa kupitia uinjilisti. So ni kusema ya kwamba crusade zitafanywa sana katika Kenya, tutaziona, na inajua piari zimeanza, tutaziona, na makanisa yatafanya crusades, na pia kutaweza kufunguliwa makanisa mengi katika jamhuri hii ya Kenya. Kwa hivyo neno la Bwana litaenea sana. Hayo ni mambo ambayo ya baadhi ambayo tutayaona tukiingia kwa kanisa. Na mwaka number 5, mwaka huu Mungu atatuma rais wa Kenya ama wa Jamhuri ya Kenya Ruto aheshimike sana Afrika na nchi zingine za dunia. Mwaka huu our president ataheshimika sana, na pia kabla mihula yake ikwishe atakuwa rais ambaye marais wengine watakuwa wanakuja kuchukua, ama atakuwa na ile hekima ya kuwa ya kupendeka, na marais watakuja kumtafuta ama kuja kumtembelea, ni sababu ya vile anavyoendesha na matamshi yake na uongozi wake. Kwa hivyo hiyo ni njia ya hekima, hiyo tutaiona tu. Namba 6 inasema ya kwamba tamu ya pili ya uongozi. Sasa hapa ni kusema ya kwamba ataenda tamu ngapi? Ataenda tamu ngapi? Ataenda tamu mbili. Na tamu ya pili ya uongozi, mwaka wa 7 wa uongozi wake, mshike hapo sana, kutakuwa na mavutano na furugu ya uongozi, hasa upande wa makamu wa rais. Ni sababu gani? Ni sababu, na niongee hapa concerning Mount Kenya. Mount Kenya wataanza furugu ya uongozi na kukani kama wanataka kukataa aliye makamu wa rais, aliyekalia kiti. Kwa hivyo katika Mount Kenya kutakuwa na chama kingine ambacho kitatengenezwa na watu fulani, na hapo makamu aliyekalia kiti atatoa jasho. Sisemi tu niseme, Lakini ninasema ndiposa tuweze kuomba. Hii ndiyo sababu kuu ya Mungu anitumie kusema. So kutakuwa na ile ubishi na mtaiona, na inaweza fika mahali hata kuwe na kupasuka kwa chama cha Kenya Kwanza, na hasa shida itatoka kwa Mount Kenya. Kwa hivyo hilo ni jambo la kuombea, na Mungu awakumbuke wanasiasa. Mi sio mwanasiasa. Haya, number 7. Mashule yetu hasa ya CBC itakuwa na shida ya masomo, hasa hata walimu kabla waelewe na watoto waweze kufika ile kiwango cha kuelewa masomo itachukua miaka 3, 3 years. Kwa hivyo katika hali ya kuelewa masomo itakuwa na shida katika Kenya yetu, especially wale wanajiita CBC. 3 years ndio waseto. Hapo ni kwa walimu. Kuna shida ambayo itatokea upande ya Gikomba, wale ambayo wanauza mitumba, wale wanakuanga Gikomba. Kuna watu ambaye ni wakubwa na mali watakuja kuteka hizo viwanja, na ndiposa mtakapoendelea mtasikia mioto ambayo inawaka pale kadhaa kadhaa. Kwa hivyo ni kuomba tu kwa jina la Yesu Kristo, watu wa Mungu wakae kwa Mungu na wazidi kumuomba Bwana katika roho na ukweli, na ninaamini ya kwamba Bwana ataweza kuwa pamoja nasi. Kwa hivyo nimemaliza.
Bwana asifiwe. Nadhani Mungu ameongea na amenena mambo tofauti kuhusu prophecy ama kuhusu unabii wa nchi. Imeguzwa unabii wa nchi na mambo ambayo Mungu alitaka tuweze kujua tukiwa kama nchi. Kwa hivyo ni nafasi yako ya kuweza kuombea nchi, nami pia niweze kuombea nchi, na tuweze pia hata kuombea nchi tukiwa pamoja. Lakini ningetaka tu kabla tujamaliza nikuelezee mahali kanisa letu liko. Kanisa letu liko pale Mwiki Police Station. Ukifika Mwiki Police Station, tuko hapo na tumekualika mahali pale. Njoo tuweze kushiriki pamoja na Mungu akubariki. Kuna namba ziko pale kwa screen, unaweza piga, utapata wahuduma ambayo watakuhudumia. God bless you so much.